Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Hebu turudi sasa kwenye maisha ambayo yanakuhusu, kuna uigizaji na lifestyle ambayo unaishi na waigizaji wenzako, au sio? Nimejiona sana unajiengage sana na Steve na Ndalo. Hebu tuanzie kidogo hapa kwa Steve Mweusi ambao wewe una admire kwamba ni mtu ambaye amekuintroduce kiukubwa kwenye tasnia. Unapomzungumzia Steve, Steve ni mtu wa aina gani?
Cha kwanza Steve ni mtu ambaye yani kiufupi wewe muone vile Steve ana huruma cha kwanza, Steve ana utu. Unaweza ukafika na jambo lako uko serious, ila tumeshamjua, kwa sababu tumeshamjua hatupi shida. Kwa sababu tumeshamjua hatupi shida. Latifa umchukue mtoto. Kwa vile tumeshamjua hatupi shida. Unakuta pale akiwa na hasira, tunajua sasa hatuwezi kumwambia chochote. Ila ukiwa na shida zako serious, mvute pembeni. Mwelekeze. Yaani kukusaidia kawaida. Ndio. Ana huruma, ana utu. Yaani kwamba kuna wakati kila mtu ana mapungufu yake. Kuna wakati ana wenge, tunamjua ana wenge. Hivyo tu.
Sasa hebu tuizungumzie ile kazi ya kwanza ambayo wewe ulianza kufanya na Steve. Yaani ndo kazi ya kwanza ambayo amesha ku approach kwamba nataka tufanye kazi, ile kazi ya kwanza ambayo unaanza kufanya na Steve ilikuwa ni kazi gani?
Nakumbuka basi jamani. Ni kitambo, ni klipu za nyuma za chini, yani kwa mwembamba kipindi hicho. Yaani vya mwisho kabisa kule chini. Sikumbuki, maana ni nyingi sana.
Swali moja ambalo huwaga napendaga kuwauliza wadada ambao wanajitafuta hasa kwenye tasnia, aidha ni Bongo Movie ama ni Bongo Flava. Kwa upande wa Bongo Flava, wanawake wanapataga tabu sana kutoa rushwa ngono. Huenda ameingia studio, producer anataka amfanyie kitu, lakini producer utakuta anataka rushwa ngono, yani redioni akitaka kucheza kazi yake, vitu kama hivyo wanakutana navyo sana. Mara nyingi huwa tunauliza sana ile swali. Kwa upande wako wewe, katika kufanikisha safari yako ya uigizaji, ushaitoa rushwa ngono?
Sijawahi, na ndio maana sitaki kuigiza serious. Kwa sababu unakuta kama wenye tabia hizo asilimia kubwa wasanii wa movie. Ila sasa kwa comedy hapo tunaenda kushoot saa hizi tunarudi. Kwanza Steve anamtongoza nani? Hawana
Utakuja kufika huko kwenye movie.
Yaani sio kwamba sijafika, kila siku simu zinapigwa hapa, wewe mwanangu kuna movie yangu, unakuta location managers ndio wanatafutaga cast. Simu kibao, wanatoka mkutano sijui Sinza sehemu gani. Sasa mimi nikafanye audition ya nini? Kwani unajua kazi zangu? Mimi unioni? Mimi unioni? Mimi nikafanya audition ya nini? Aya, ukifika pale unaweza ukafanya audition. Unaweza usipite, kuna waliopita zaidi yako. Ila kwa vile umekuona mzuri, watataka rushwa ngono ili. Asa jamani, mimi nakuwaga mzito. Kweli wamenipigia wengi. Kama mimi siku akitokea mwanamke akaniambia jamani, mdogo wangu na kazi yangu iko hivi na hivi na hivi, naenda kiroho safi. Ila kwa wakaka, yani labda awe serious zaidi na yani nishamjua au namjua. Kwa hawa yani, kwa sababu unakumbuka bado naendelea kuongea kwa sababu kuna tamthilia moja ilikuwa Idrisa Sultani, Ahadi ile. Ahadi ni tena nilikuwa kipindi hicho nakaa kwa Dr. Cheni huku kwa Kinanyuki walipokuwa wanaigiza Kinanyuki. Njoo rafiki yangu akaniambia tena tukafanya audition. Audition madirector ni wako vizuri. Ni kazi ya Idrisa Sultani. Nikamwambia kwa hiyo ina hela? Akaniambia hela ipo. Nikamwambia basi twende. Tumefika. Tumefanya audition. Kwanza siku hiyo hatujafanya audition ile, walituona tu kwa kutuona, kutupa mkataba sijui nini. Mkataba huo ukawa umefeli kwangu. Nipendeze, yani wanadai kwamba nilipewa nafasi ofisini. Kama tamthilia ya Idrisa Sultani uliiona pale wadada ofisini, nilikuwa mmoja wapo mimi. Makeup juu yangu, nywele nipendeze juu yangu, na wataki nywele ndefu, wanataka nywele zao wanazotaka wao, nguo juu yangu kwa 30,000 per day. Mimi
Wanakuambia tunakubrand.
maisha buku.
Kwa hiyo hutaki wa kubrand.
Sihitaji ustana, nahitaji hela. Yaani kwa sababu mimi pale wananiomba ile 30,000 mpaka nifike huko wanapoenda kushoot. Nisha request hapa nimemaliza. Hiyo 10,000 labda tuseme imekata, sijui ni wapi tuna hela lakini 10,000 imekata. Sijala. Sijala kabisa.
Na kurudi sijui na nyumbani hujawachia hata chochote kitu. Mimi 30,000 naifanya ni kama vile yani issue ni kwamba wasanii wakubwa wanaona kama wasanii wadogo ngoja tuwalalie. Ndio maana wanafanya vile kwa sababu si unajitafuta, utatuambia nini? Na mimi si mwili wangu ni mimi. Si ndo mimi nafanya kazi, basi mtanitafuta na nyie.
Kwa nini hutaki kuumia ili baadaye uje kuwa kwenye link kama ambazo watu wengine tunawafahamu? Kwa nini hutaki kuumia, kubali kwamba saizi napitia hii, lazima niumie, nikifika sehemu fulani nitakuwa na gharama zangu?
Naumia kwa Steve, na shuti juani, naungua, najua naumia kwa Steve. Acha niumie huko YouTube. Maana Steve hajawahi kumrusha msichana yoyote, yani mfanyakazi yoyote wa kiume au wa kike. Umekubaliana kiasi fulani atakupa hicho hicho. Yaani mwaneni vile tu na utaila wake. Chochote unachokitaka atakupa hicho hicho mlichokubaliana. Na inanikizi mahitaji yangu. Kwa nini nikakunyenyekee wewe ambaye unapata pesa zako unaenda kusaidia familia yako? Maana pale anapata pesa zake anaenda kusaidia familia yake. Na sisi pia tuna familia, waangalie na jicho la tatu kwamba hata hawa underground wanataka nini. Sio kwamba mimi hapa nitalipwa 30,000 alafu kuna yule aliyojipata analipwa milioni 1. Ipi sasa? Uone kama hapo unapata dhambi tu.
Kwa hiyo tusikutegemea kabisa kukuona kuna tamthilia wapi huko.
Mimi yani kiukweli tamthilia ambayo mtu atakayeniona ajiongeze tu kwa kweli. Kiukweli mimi sihitaji kujulikana ile kwamba niwe star. Mimi ninachotaka, unakuwa star una hela, unakuwa star unaamka asubuhi unapiga miayo huna hata 100. Ustar gani sasa huo zaidi ya nini? Ndio maana wanadharaulika wengi, unakuta wasanii wa kiume hao wengi wanakuwa mashoga, wa kike ndio hao wanaharibiwa haribiwa ovyo ovyo. Mimi bado nina future kuwa mama wa familia.
Unasema kwani wana maisha magumu? Tukizungumzia maisha magumu ni yapi? Kwani wasanii wanaonekana huko ni matamthilia nini wana maisha magumu?
Kwenye tamthilia huwezi kuonekana na maisha magumu, ila hapo live ndio unaonekana na maisha magumu kwa sababu kula yako yenyewe ya shida. Wewe mpaka umpigie mshikaji, "Hello, vipi, naomba CD 10,000." Yaani sasa ndo maisha gani? Haya pia ya shida.
Na umezungumzia hapo wanaume wanakuwa mashoga. Hii ni changamoto ambayo mkitoka huko kwenye jumuiya zenu huko kuna namna ambavyo unaona kwamba hapa hakuna kitu.
Changamoto ni nyingi jamani, kwa sababu hususan kama nilivyoongelea hapo, hata juzi juzi Chidi Benz sijui aliojiwa hapa akasema wasanii wengi mashoga. Umeshakuwa star, una jina.
Hakusema shoga, sema mchicha mwiba. Kwani mchicha mwiba ni shoga?
Mchicha mwiba, utasimu mchicha mwiba utajua wenyewe ukondo wao, tunazungumzia golikipa hayupo golini. Sasa unamwangalia tu mtoto wa kiume ambaye hapa golikipa hayupo. Kwa nini? Kwa sababu anajua mwenzake aliyojipata anakuja pale na Harrier, Range, magari mazuri mazuri makali. Roho inamuuma, kwa nini uumie roho badala utafute? Anaona apite shortcut. Shortcut ndio hiyo, utu hamna sasa pale. Kwa sababu wauni wengi wenye hela zao. Unataka gari uongo? Fresh. Tugawane umaskini. Ndio wanagawana wanakuja kuharibiana. Vijana wengi tena asilimia kubwa, yani sasa hivi yani mtu ukimwangalia tu hivyo, wao shoga yangu. Yaani huyu shoga yangu huyu. Kwa hiyo mambo mengine yani inahitaji tu busara, kumuomba Mungu. Ndio maana wanaambia hivi, yani subira ni dua. Kwa nini usiombe hiyo dua mpaka ukapata hicho unachokitaka? Wewe unataka nyumba nzuri, uishi gari nzuri. Wewe umesoma? Hujasoma kama mimi. Pambana.
Okay. Katika yote ambayo umezungumza hapo, unabaki kuna lile swali langu ambalo nikwambia kwamba hujaipata changamoto ya kuomba rushwa ya ngono. Ndio yote ambayo nani huku kwa Steve hajai kutaka hilo jambo kwamba Steve ameomba rushwa fulani hivi ya ngono kwa Aziza.
Maskini ya Mungu, tunamuonea tu. Tunamuonea bado. Yaani mimi na Steve tumeishi muda mrefu, kama amenichukulia kama mdogo wake. Kanichukulia kama mdogo wake. Yaani kwenye interview nyingi wanaulizaga hilo swali na bado mimi naendelea kushindilia. Yaani yeye mwenyewe akipata demu mpaka anionyeshe. Vipi fresh? Huyu mzuri. Huyu jamani huyu sio anakupiga tu huyu, hamna kitu hapa. Kwa hiyo hivyo.
Lakini pengine labda yule Aziza unakaa unasema da, sasa Steve anakuja kunionyesha mimi mzuri wake, labda kwa nini nisiwe mimi yani?
Hapana, hata mwenyewe sijajiweka utayari huo. Ningekujiweka utayari huo mbona Samii? Kwani mimi na ubaya gani? Na ubaya gani? Nisi Steve mimi basi mimi au nijibebishe kwake, nile vyake na ubaya gani?
Hujajibebisha.
Kwa sababu mimi cha kwanza nikitembea na bosi na madharau. Nikishaacha kazi siku nyingi. Kwa sababu huwezi kunifokea. Unanifokeaje wakati tunalala uchi na wewe? Huwezi kunifokea, huwezi kuniambia kitu nikakuelewa, labda tu kama nakupenda nitakuheshimu, ukiniambia kitu nanyooka. Kama sikupendi ndio ile pale tia maji tia maji, ni tu nipate ile hela yake nitamuelewa. Si ndo kazi nishaacha.
Kwa hiyo wewe akili yako haiwezi kuchanganya kabisa kazi na mapenzi.
Tena yakiwa hapo ndo kabisa siwezi, naharibu kabisa.
Sasa mbona unakuwa mzembe sasa?
Acha tu niwe mzee, acha niwe maskini kwa kweli, kwa hilo acha tu.
Kuna watu wamefaidika kule maisha baada ya kuingia kwenye mahusiano na bosi. Wewe unakuwa mzembe.
Mabosi wapo wengi. Acha niingie na bosi wa wenzangu, acha sio bosi wangu. Mahusiano na bosi wa wenzangu fresh.
Okay, hebu tuzungumzie. Steve anakulipa shilingi ngapi mpaka unaona kwamba ni beta sana kufanya kazi na Steve, kuzitosa hizi kazi kubwa ambazo tunatazama huku majumbani, kuna tamthilia DSTV, Azam, Star Times, vitu kama hivyo. Unaona? Niambia hapo umetema sana madili mengi sana. Kwa nini ni beta sana kufanya kazi na Steve? Anakulipa shilingi ngapi?
Kasema iwe siri yetu, cha kwanza mshahara ni siri yako. Wewe jinsi utakavyoona ninavyoendelea kuishi. Sihangaiki, siteseki, jua ni kwa ajili yake. Ila amesema mshahara uwe siri yake. Iwe siri yetu kwa sababu mambo ni mengi bwana, sio akamloga bosi wakamuua, tukaanza kupanga mstari foleni barabarani. Mambo ni mengi, tumuombee dua tu aendelee kuwepo.
Kuna sehemu niliona kwamba Aziza, mdada aliyeigiza kichaa, mama kichaa kwenye tamthilia ya Steve Mweusi, analipwa milioni 100. Hivi zile milioni 100 ziko wapi?
Hakunipa milioni 100 jamani, huyo aloandika hivyo muongo. Hakunipa milioni 100, ila alinipa pesa ambaye nimesonga, nimesogea.
Haikukupa shida ile nyumbani kwamba umekunja mtonyo wa milioni 100 tugawane za so maskini?
Cha kwanza nakumbuka nilikuwa mimi wake najenga mkoa. Na toka huko maki niambia Steve mafundi siwaelewi, ngoja niende nikaangalia mafundi. Nafika pale fundi wa kwanza ananijua. Nakaangalia milioni 100. Na bei tuliyokubaliana naye akaniambia, wewe sister wewe mambo hayo unajua tena Wachaga. Mambo hayo mimi siwezi kuelewa, maana hapo umepata hela nyingi, nimekuta huku hivi YouTube umeandikiwa milioni 100. Kwa hiyo hapo sister hapa hivi yani mimi siwezi kumalizia mpaka unipe hela yangu iliyoeleweka. Sahi. Mimi jamani nikasema, nikampigia nikamwambia wewe umeniharibia mwanangu. Sasa mimi huku mimi milioni 100 mimi nimepewa saa ngapi? Nikamwambia hapana. Hebu sikiliza interview mwanzo mwisho, usiangalie juu juu. Mimi sijapewa hiyo milioni 100, ni uongo. Yaani kaandika tu vile kwa kujifurahisha yeye. Na akaniambia, wewe niliwaka hapa na umbe nimewaambia wenzangu toka juzi. Ndio shida kuwa na mafundi wenye smartphone.
Sasa umeniambia unajenga mkoani eh? Kwa nini tumeanza mkoani wakati wewe unaishi Dar? Kwa nini sio Dar es Salaam umeamua kujenga mkoani?
Yaani cha kwanza mimi labda tu hujanijua mimi ni mtu mwenye huruma sana. Cha pili nahitaji, amna mtu nahitaji aishi maisha mazuri kama mama yangu. Mama yangu, mimi ndio maana nimechukua ndugu zangu wote nakaa nao. Yaani sitaki mtu amsumbue kabisa kichwa. Nataka awe mama, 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 mama. Yaani hata kwa wale wenzangu ambaye hawana mama, yani hawana wazazi, hususan mama. Mwenyezi Mungu awasaidie tu, aendelee kuwapa nguvu, wapambane. Ila mimi kwangu mimi mtu ambaye anaweza akanispoil, yani akanifanya akili yangu ianze kuchanganyikiwa ni mama yangu. Maki nikuja mjini. Hataki, hataki. Hataki. Kama siku hiyo alikuwa anaumwa, nikamwambia njoo basi nikutibie huko. Wewe tuma tu hela, mimi nitaenda hospitali siji. Nikamwambia wewe tuma tu hela, mimi nitaenda hospitali mimi siji. Yaani hataki, kwa anataka ningeanza huku, lakini yeye hataki kuja huku.
Sasa hilo swali inabidi nikuulize mwanzoni kabisa kule, lakini sio mbaya. Hebu tuendelee na hili hapa. Unafanya kazi na Steve, au sio? Kuna comedian wengi sana ambao wana posti kazi zao kuna hizi digital platform ambazo kama YouTube pamoja na Instagram, au sio? Na wanafanya vizuri. Milango iko wazi wewe kufanya kazi na Kicheche, Clam, kwa sababu sometimes tunaaminiki kwamba labda Steve ana beef na Clam. Tukiwaona huko TikTok wana challenge zao, yani wanacharuana vibaya. Maana tunaona kambi ya Clam Kipala anamcharua Steve. Tunaamini kama washikaji wana beef. Milango iko wazi wewe kufanya kazi na Clam, maybe Kicheche.
Tena kwa 100%. Cha kwanza Steve hana kukunja. Ila anahitaji heshima. Kwa sababu mimi kama kanitaka. Steve wewe, mimi namtaka Aziza bana, kuna kipande anisaidie. Ndio wanavyoambia zana hivyo. Mimi kuna kishiriki hapo nitampooza. Kuna kicheche pale. Namtaka Aziza anisaidie, kuna kipande fulani, yani hivyo tunasaidianaga hivyo. Yani hamna, yani kwenye hizi kazi hazihitaji beef. Hizo beef ni za washabiki, so wao.
Ile battle ambayo ilikuwa imefanyika huko TikTok, Steve pamoja na Clam, wewe ulikuwa upande gani?
Si bosi wangu jamani, maana na yeye ana wasichana wake, yani ana wafanyikazi wake. Sisi tuko upande wa bosi.
Okay.
Steve.
Oksa, tumepiga story nyingi sana.
Unahisi labda kuna jambo gani ambalo hatujalizungumzia hapa? Maybe kuna jambo lile ambalo siku zote kila mwandishi anapokufuata kukuhoji anasahau kukuuliza jambo fulani ambalo wewe unatamani kuambia watu wajue kwamba Aziza ni yuko vipi. Kama lipo tulizungumza.
Mimi kwa nina maneno mengi basi, yani kama hujanigundua mimi sio mtu wa kuongea sana. Ila nikiulizwa ndo najibu, ila mimi sio mtu wa kuongea sana. Yeah.
Sawa. Kwenye DM yako huko Instagram waga unavyojibu unajibu moja kwa moja ama una view kwanza kidogo kuangalia profile picture alafu ndo tujibu message?
Hey, DM kama DM. DM nyingi, yani DM nyingi. Kwa hiyo sasa DM zikiwa nyingi, sasa unakuta mtu hana post hata moja, hana viewers, yani hana, yani sijui nikwambieje, si post si kitu gani, hana hata moja. Ila hi anakwambia hi. Hi nini una, yani hajamfollow mtu hata mmoja, hana followers, hana post, yani ndo kwanza account mpya. Hi. Na mimi naweza pia hi. Kiufupi mimi nishaambiaga watu. Yaani hata mtu wengi nilio wajibu huku nawaelekezaga. Ukija kwenye DM yangu tuma message ndefu inajielezea.
Inaojielezea.
Hi. Na mimi nakuja pale hi. Mambo poa, mzima.
Poa.
Mzima. Sasa kweli mimi na akili zangu timamu nitaenda pale.
Umevuka hiyo level ya kuchat hivyo.
Ah, nimevuka. Mimi hata boyfriend wangu ananijua eti baby anataka tu hey, imeisha, tunaendelea, tunaendelea, simu imeita. Sasa mtu anaamka asubuhi baby. Haya na mimi baby.
Hebu tumalizie kwa hili hapa. Kipaumbele kujibu DM ni zenye profile za vibabu ama vijana handsome?
Eti vijana handsome, si wamejaa hapa kibao na uhandsome wao kibao. Mimi naangalia cha kwanza. Yaani hususan najibu sana DM za kazi.
Okay, mtu amejieleza vipi?
Anajielezea vipi ndo najibu. Sasa uhandsome wewe utabaki huko hiyo hai hai shauri yako.
Za mambo ai hello.
Mimi hai hai kwa kweli sijibugi.
Shukrani kwa time yako. Shukrani kwa time yako.
Ah, asante.